Sasa tunaungana na Ali Bakari, Ali Mufti, aje atuambie hasa kitu gani ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, na hapa tunakwenda kutazama yale ambayo yamekamata zaidi. Hapa tunasema zilizobamba. Ali Mufti amekwisha ingia hapa, tutazame zilizobamba.
Asante.
Okay, Mufti, tuko vizuri?
Naam. Tuko vizuri.
Kama umeingia afu ukajikunyata hivi kidogo,
Lazima ushushe pumzi kidogo kwa sababu
Vipi, Albert Kangwanda amekunyong'onyesha au hujapenda mwalimu kunyanyua ndoo? Kwanza picha ya mwalimu unayo au video?
tuombe Mungu.
Karibu sana Mufti.
Asante sana Kasuga Ibrahim, nimekuwa nikikufuatilia tangu kipindi kinaanza. Nafikiri ndo mara ya kwanza kuwa katika seti moja na George Job, lakini leo tumezoea katika seti hii.
Shukrani sana.
Kikubwa ni kwanza nipongeze, tangu mmeanza kipindi mmefanya vizuri sana mkiuchambua mpira, mkiichambua mechi ile ya jana. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye hakubahatika kuitazama mechi, naamini atakuwa amepata madini mengi sana.
Vipi uchambuzi wa Dumbia au wa Okwasi upi uliokufurahisha?
Nimemsikia vizuri George. Mimi ulionifurahisha zaidi ni wa Boka ambaye alifanya George, kwa sababu kwa sisi wengine na sisi tulikuwa tunajiuliza amebakije.
Shaka. Amebakije? Kumbe umeshawishika lakini.
Lakini George ametusaidia kujua kile ambacho kimejificha tukioni kwa jicho la kawaida. Kwa hivyo kuweza kutambua kwamba ni mchezaji wa aina gani.
Shukrani sana.
Safi. Kazi nzuri.
Shukrani.
Risiti ile utaishi nayo.
Yes, twende moja kwa moja katika Zilizobamba mitandaoni tuone kuna habari gani. Aliuliza Kasuga na nilimwambia tuombe.
Nimeelewa kwa nini ulimjibu kwa confidence na kwa kifupi.
Yes, Selemani Mwalimu, Selemani _Gomez ndio jina ambalo analitumia katika ukurasa wa Instagram, na jana alipata bahati baada ya Kapteni Beka ama Kapteni Bakari Mwamnyeto kuchukua taji lile na kumkabidhi yeye sasa aje kulinyanyua. Na ameandikaje? Anasema alhamdulillah, new chapter, new team, nafikiri alikuwa anamaanisha wananchi. Ndicho ambacho amekiandika hapo Selemani Mwalimu. Na rais wa Yanga Hersi Said amekuja hapo amecomment, anasema alhamdulillah, Selemani Gomez, hongera kwa medali ya kwanza. Bila shaka medali ya kwanza akiwa Young Africans, si ndio?
Yeah.
Na
Sele ameanza na gia ya juu.
juu sana, juu sana.
Amepata medali bila dakika yoyote uwanjani.
Hivi hii story ya Sele inaweza ikawa ni moja kati ya stories zitakazokumbukwa sana kwenye masaga ya usajili,
Ni medali ya bahati sana.
Kwa nini?
kwa maana ya ile timing. Najua Simba na Yanga watu washavuka, lakini timing ya haya matukio ndani ya siku tatu umetambulishwa huku kama Lambuyu Twite vile ambavyo limebaki.
Unajua kwa nini itabaki tu kwenye historia? Itabaki kwenye historia kwa uzembe uliofanywa na Simba.
Ndio Asman kwenye hiyo, yani linaweza likawa la kwanza kukumbukwa kwa sababu ya situation.
Yeah. Ni uzembe tu. Hamna kingine.
Tuendelee Mufti.
Yes, haya sawa. Hiyo ni Selemani Mwalimu naye akiwa amenyanyua taji la Ngao ya Jamii, lakini pia amevaa medali jana katika dimba la Amani. Tuende kwenye posti nyingine tuone kwenyewe nako kuna habari gani. Ahmed Ally ameichagua picha kwanza. Unajua hizi picha huwa zinapigwa kimkakati. Hizi picha huwa zinapigwa kimkakati.
Kimkakati.
Kwa hivyo kuna nyakati unaweza kawa umeanguka kwa bahati mbaya tu katika mazingira tofauti.
Watu
Watu wamepata picha, utajua mwenyewe, muda wa kujitetea haupo. Lakini jana kiukweli kuna mchezaji pale yule Jabar. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kiukweli walisumbua sana dakika za mwanzo.
Ibrahim.
Umezungumza vizuri dakika za mwanzo.
Okay. Sawa, hebu tusome kwanza andiko la Ahmed Ally. Ameandika andiko refu na kwa hali ilivyo lazima paragrafu ziwe nyingi kidogo. Anasema alhamdulillah, tumerejea salama Dar es Salaam na moja kwa moja tunaanza maandalizi ya mechi ya kwanza ya ligi kuu Agasti 16 dhidi ya Kagera Sugar. Asubuhi yenye uchungu ndio tumeamka nayo, na kwa wengine hawajapata hata usingizi wenyewe. Niwahakikishie wanasimba, maoni yenu tumeyaona na kuyasikia na kufanyia Kazi, yanayohusu maamuzi ya uongozi yanafanyiwa kazi, na yanayohusu ufundi pia yanafanyiwa kazi. Tuwe makini sana na baadhi ya watu ambao wanataka kutumia kufungwa kwetu kama sehemu ya kuamsha migogoro na kudhalilisha viongozi wetu kupitia mchezo mmoja, wakijisahaulisha kuwa viongozi hawa ndio walioshinda dabi 2 kati ya 3 za msimu uliopita. Nafikiri hiyo ina mjadala kidogo. George Jobu, umemwelewa hapo?
Hivi
Kuhusu kushinda dabi ama?
Dabi 2 kati ya 3 za msimu uliopita.
swali shinda moja
Msimu uliopita alishinda ile ya nini?
ya muungano.
Shirikisho.
Yanga ya nini ya Muungano
Ya muungano.
Ya Muungano, Muungano.
Cup. Muungano Cup. Lakini
Sababu ilikuwa bila bila mwalimu
Ndio ile alofunga nani mwalimu au?
mwalimu
Alafu shirikisho.
shirikisho na Azam FC.
Shirikisho Yanga ilitolewa na nani?
Na Azam.
Na Azam, eh?
Sasa unajua Ahmed George, unajua Ahmed anachokifanya yeye katika zile dabi 2 za NBC Premier League.
Okay.
Ile ya Zanzibar ndio huo wanaamini walishinda.
Anahesabia na ile.
Kuna moja ile
Ile ya Zanzibar.
Okay.
Ile ya bila bila ile.
ile bila bila.
Unajua kuna kitu kimoja.
Yes.
Mimi ningekuwa Ahmed Ally, yani leo na mimi ningelala nikaamka kama vile shughuli zingine tu zinaendelea.
Okay.
Nisingejiassociate na kitu chochote kusema kitu chochote kuhusiana na Simba.
Okay.
Kwa sababu it's about time naye ajiipue kwenye kaa la moto. Akae pembeni kama ambavyo viongozi wake wanakaa pembeni.
Okay.
Kwa bahati mbaya sana anaifanya kazi yake kwa kwenda mbele na kuitetea Simba, lakini viongozi wake hawamfanyii kazi inayomsaidia yeye. Umeelewa? Andiko kama hilo aliloliandika Ahmed Ally sio taarifa rasmi ya club.
Ndio.
Ila akaandika yeye, yes, yani
Hapo si anahamasisha. Huo mwandiko ni wa kuhamasisha kwamba twendeni mbele.
kujaribu kutuliza kitu kufanya, lakini kitu kama hiki kilipaswa kuzungumza na mwenyekiti au somebody else ambaye yuko katika ngazi za huko.
Twendeni mbele. Kwani George, tatizo ni kubwa kwa kiwango hicho, yani baada ya kufungwa jana tulikuwa tunahitaji kauli nzito ya mtu wa juu kabisa.
No, kama mtu ajua hana tija ya kutoa hiyo kauli, hata Ahmed hana tija ya kutoa hiyo kauli. Achana nayo, basi tuendelee,
Lakini
Lakini mimi naweza nikawa tofauti.
tuna maisha mengine.
Inawezekana labda yeye kwenye KPI zake, kwa sababu kwenye KPI zake inawezekana anachokifanya labda kuna sehemu ya hamasa, kwa sababu lazima ataita watu tunaeni kwenye mechi za ligi tukaisupport team,
Ndio.
Lakini mimi naweza mimi naungana na Ahmed anachokifanya.
maybe ndo anaanza mchakato,
Kwa sababu viongozi wote wakae kimya, hadi yeye pia akae kimya. Nani ambaye anaweza kuwatia moyo mashabiki?
kwa sababu mashabiki inabidi waitwe
Na
Nyie hamnielewi.
waaminishe msimu uendelee.
huyu ni Ahmed ni mwakilishi.
Mufti, hii mtozi atachukua, tutachambua.
Mnashindwa kunielewa kitu kimoja.
Tupitishe kwenye posti nyingine.
Yes, sawa. Na tumalizia hapa, anasema ukiona mtu anasifia chakula cha msibani basi jua msiba haumuhusu, na ukiona mtu anaibagaza Simba kwa kupoteza mechi moja basi jua ana ajenda yenye manufaa na yeye. Tuna mechi 3 ngumu mbele yetu, tunatakiwa kujipanga kwa kushinda mechi hizo. Tusikubali matokeo ya jana yakaathiri mechi zetu za mwanzo za ligi kuu. Kwa hivyo hayo ni maneno ya Ahmed.
Wanaanza na Kagera na nani? Hizo tatu, mtizama.
Ana Kagera, ana Pamba, ana Singida pia, afu ya kitu kama hicho. Ana mechi tatu za ugenini.
Okay. Na zimefuatana.
Zimefuatana tatu ugenini, afu atarudi Dar kuja kucheza na Coastal.
Kwenye tano za mwanzo wana Azam yule.
Tano za hapana, ana Azam.
Sawa, tuende kwenye posti nyingine. Young Africans wenyewe wameamua kumposti Maxi, na bila shaka Kasuga na jopo lake la wachambuzi wamemzungumzia sana Maxi kwa kile ambacho amekifanya. Kuna neno moja nililisikia likisemwa kwamba kila mahali ambako mpira ulikuwepo Maxi na mwenyewe utamwona alikuwepo katika mazingira hayo tangu ametua Yanga, ana performance ambayo kwa kiasi kikubwa inaonekana kama vile haishuki sana, sio eh? Kuna nyakati tu huwa anapepesuka, si ndio?
Kuna wachezaji wachache ambao yani anapewa jezi kabla hajaambiwa kwamba utacheza. Max yupo.
Sawa, yes, huyo ni Deutrafe akimzungumzia Maxi, lakini Yanga Afrika wenyewe wanasema Maxi Nzengeli, baba tutakulinda kwa wivu mkubwa. Na hata ukiangalia comments wengi wakionyesha ya kwamba wanakubaliana na kile ambacho amekifanya Maxi jana. Hao ni Young Africans na taji lao la Ngao ya Jamii.
Naona kuna mwingine akasema kwamba Max kashalipia kadi ya wanachama miaka 3.
Bwana. Kama vile Djigui Diarra huwa pia wanamuita mwanachama wa Young Africans.
Yanga ina utaratibu tofauti na wachezaji wake. Nadhani hiyo ni moja kati ya kitu. Wachezaji wengi wa Yanga wanakuwa attached na klabu yao.
Okay.
Wakiwa kwenye klabu hata baada ya klabu. Unamwona jinsi ambavyo saizi Azizi yuko attached na Yanga. Yaani hayupo, lakini unaona kama vile fikra yake na maisha yake yote yanaizunguka tu Yanga.
Mfano mwingine Dube.
Yani Yes.
Dube amepiga hadi simu kabisa, alikuwa anaongea na
Mpaka simu jana.
Moja kati ya vitu ambavyo Simba anapaswa kujirekebisha, na hiyo wala sio siri.
viongozi wa Yanga.
Okay.
Simba namna ambavyo inaachana na wachezaji wao inakuwa kama ugomvi. Yani inakuwa kama vile ni ugomvi. Yani angalia, fuatilia hiyo trend alafu angalia utakuja kuona inakuwa kama ugomvi.
Lakini tumemwona Meddie Kagere, tumemwona Okwi.
Hata
Hapo vipi?
Okwi ni kipenzi.
Okay.
Kwa mfano kwenye hilo unaosema hata John Bocco pia si alikuwepo.
Yes.
Lakini rudi katafute namna ambavyo John Bocco alikuwa anatoka Simba.
Yeah.
Unajua John Bocco alikuwa analazimishwa kustaafu Simba.
Akaenda JKT.
Akaenda JKT.
Yes.
Yeah.
Umenelewa? Kwa hiyo kama sio uungwana wake yeye Bocco kukubaliana na baadhi ya vitu, kwa mwingine ile mnaachana katika hali ya tofauti kabisa.
Sawa.
Angalia watu kama kina Jona.
Lakini Bocco sasa hivi ni kocha wa under 20.
Yeah, ndio maana nakwambia kama sio uungwana wake yeye kwenye kukubali, kwa sababu hivyo vitu vinahitaji mtu kuridhia.
Sawa.
Kwa hiyo wakati ule wewe ulikuwa unajaribisha kumstaafisha yeye, wakati yeye anaona bado ana uwezo wa kuendelea mpaka anaamua kuondoka kwenda sehemu nyingine. Mwingine angeweza kuingia kinyongo hapo na kila kitu kama kimeishia hapo.
Sawa, yes. Hao ni Young Africans na Max Nzengeli. Twende katika posti nyingine tuone kwenye nako kuna habari gani. Hii bwana ni posti ambayo ni miongoni mwa posti ambazo zitakuwa zimepata engagement ya kutosha sana sana. Mpaka nakuja hapa kulikuwa kuna comments kiukweli zaidi ya hizi ni
Hizo ni likes.
Likes 47,000.
likes, hizi number of likes. Lakini comments zilikuwa zinakaribia 28,000, 29, 29 hivi.
Watu wamechambua.
Yani sana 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 sana. Farhani Kihamu anasema okay, poa, hiyo ni moja ya comment yake, lakini Salama Jabiri anasema I love you. Bounce back in the all is the only option we got. Akisema hivyo, lakini kuna mwingine anasema yani mtu unafungwa kihalali mpaka unashindwa kujitetea.
Sasa Kawambwa pale kaenda kulike nini? Kawambwa pale kaenda kulike nini?
Kalaiki picha.
Musa Kawambwa.
Kawambwa huwa anakatiza.
Yaani mimi nataka kujua alicho like hapo Kawambwa nini?
Kalaiki picha.
Picha, matokeo au kitu gani kilichomfanya akalike hapo Kawambwa?
Yeah, Kawambwa bwana kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii inabidi
Picha.
Kwani Mufti, walau kwa uchache, we mbobevu huko.
tumuulize. Naam.
Ukilike inakuwa maana yake nini?
Ukilike na kwanza ukiwa una like post katika Instagram kwa mfano, kuna kile kitu kinaitwa algorithm inakusaidia posti zingine. Kwa mfano Simba akiposti picha, wewe inakuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzo mwanzo kuzipata.
Kwenye suggestions.
Yes, yeah.
Lakini ukilike maana yake umefurahishwa na ulichokiona, sio?
Yeah, of course tafsiri sahihi.
Kawambwa akafurahishwa na ulichokiona hapo maana.
Lakini kalaiki pia na kwenye Yanga bila shaka yoyote.
Aya.
Haya, yes, hayo ni mambo ya Simba, ni miongoni mwa comments, na kuna watu walikuwa wanahoji kulikuwa kuna ulazima gani wa kuweka hii post mapema zaidi kwenye ukurasa wa Simba kabla ya washindi.
Lazima kwenye weledi lazima utoe matokeo.
Watu walikuwa wanahoji kwenye comment. Yes, vizuri kabisa. Huyu ni Ali Shabani Kamwe. Sitaki kusoma andiko refu sana, George Job anamjua vizuri kwa sababu ni mwanae, lakini naomba nisome tu paragrafu ya juu.
Achana naye.
Kiukweli mashabiki wa Simba wawe makini na ukurasa wa Ali Shabani Kamwe kwa hili tangazo ambalo amelitangaza.
Kwa afya yao ya akili.
Anasema alhamdulillah, alhamdulillah, tuanze siku kwa kumshukuru Mungu, halafu nichukue fursa hii kuwatangazia Watanzania kuwa sisi Yanga leo ni Masimango Day. Tuishie tu hapo andiko la Ali Shabani Kamwe. Nafikiri hili andiko amewalenga zaidi mashabiki wa Young Africans, asingeweza kukaa kimya. Twende kwenye posti ya mwisho tumalizie, ili nimwache Kasuga na jopo lake hapa bwana. Kijana ametua TRA.
TRA.
Deo na George Job, bila shaka mtakuwa mna mengi ya kuzungumza. Manyama ametua pale TRA. Nafikiri muda hautoshi, sijui unaweza kuzungumza sekunde 30, sekunde 30. Azam FC alirudi msimu uliopita na ilitaja ya kwamba kocha Ibenge ndiye ambaye alipendekeza kijana arudi Azam FC, na alimuuliza tu, historia yake ni ndefu na Azam FC. Ukiulizia, ukiambiwa namna alivyoanza kucheza Azam FC, alikutwa si siku moja pale viwanjani pale na aliyekuwa meneja enzi hizo, sasa hivi amefariki, Fute, lakini ana mengi na Azam FC, lakini ameshindwa kuperform kuonesha kile ambacho.
Ametoka tena.
Kaka.
Yes, George, unasikitika?
Kaka. Huu mpira wetu kuna wakati, yani kuna namna ambayo kuna muda mwingine kuna watu wanabidi wakamatwe, wachapwe viboko, wahojiwe vizuri na wanatia hasara sana timu. Umeelewa? Edo anaenda TRA, sio?
TRA ya.
TRA nadhani anaenda kutana na kocha wake. Etienne nadhani alikuwa anamtumia kama center back, alishawahi kwenda na Echan something like, si ndio?
Ndairagije.
Etienne atakuwa anajua namna ya kumtumia Edo.
Kwenye chani kwa alimtumia pembeni.
Kama fullback.
Kama fullback ndio.
Fullback.
Yes, anaweza akacheza kama left back, anaweza akacheza pia kama left sided center back vile vile.
Yes.
Kwa anaweza akakuofa hizo nafasi mbili. Kwa anaenda kwenda atawapa utulivu, experience katika eneo hilo la ulinzi, atakuwa msaada. Lakini transfer ya Edo kurudi Azam sijajua ilizingatia vitu gani, na kama wanavyosema ilikuwa ni suggestion ya mwalimu ambaye mwalimu huyo huyo pia ndo atakuwa amesuggest yeye kuondoka.
Ondoka.
Yaani watu point ya wewe kutaka kumrudisha kwa wakati ule ulikuwa umekiona nini kwa Edo? Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Yaani ulikuwa umekiona nini kwa Edo ambacho kilikutaka wewe umrudishe na ukashindwa kumtumia na sasa anaondoka.
Na sasa naondoka.
Tukija tukiulizana tena hapo hapo, unadhani suggestion ngapi za mwalimu ambazo alisuggest kuingia msimu uliopita na zimeondoka zote safari? Sio, yani hapo kuna namna. Kwa mfano Azam wakati inamsajili Issa Fofana,
Golikipa.
watiari wanaishi. Request ya Issa Fofana ilitoka kwa nani?
Kwa kocha. Alifanya naye kazi Al Hilal Omdurman.
Al Hilal.
Yule center back somebody Zetun. Una Fuentes, una
Alikuwepo Yoro.
Yoro.
Yoro, una nani tena mwingine?
Twalibu, Nuru.
Twalib Nuru sasa ilibidi majaribio na mambo mengine, lakini kulikuwa kuna center back mwingine tayari walishakuwa wako naye hapo.
Twalib Nuru ilikuja kutokea.
Umeelewa Benzetun. Alafu unaenda kwenye kuna transfer kama 4 hivi. Kwa haraka haraka ningekuwa nakumbuka kwa idadi nikianza kutaja majina hapo.
Kwa maana labda ya kina Ngita.
Kuna transfer kama 4 ambazo moja kwa moja Ibenge kahusika nazo. Alafu zote msimu mmoja zinatoka. Yaani what for?
Yes, kuna mengi ya kujadili Kasuga, mimi nimemaliza bwana.
Wewe umemaliza bana, tarehe 15 ndio dirisha la usajili litakuwa likifungwa.
Yes, ni kweli.
Kwa hiyo bado tuna mengi sana ya kuyatazama, ya kuyaona pia dakika za jioni, nani anaenda wapi na vitu kama hivyo.
Yes.
Lakini pia Mufti, moja kati ya eneo kubwa zaidi ambalo hivi sasa tutakuwa tunaitazama kwa upande wa burudani ni pamoja na kuelekea tukio la tarehe 22 pale makao makuu ya nchi jijini Dodoma, ambapo itakuwa ni miaka 30 ya Bongo Flava na sasa ni zamu ya Dodoma. Top in Dodoma. Yani TID.
Sasa hivi ni top in Dodoma, sio top in Dar tu.
Ile sio Top in Dar.
Kambi simehama.
Alafu Dodoma kule Saidi Msumi huwa anakupenda.
Na nisaidie msomi.
Saidi Msumi si ndo kule ndo nilimuona kule ana katika jogging yake na bwana
Tutachambua naye.
Alikuwa kwenye marathon sio?
niruhusu.
Zilizobamba itabidi siku uje naye akiwa anapiga songi kabisa.
Hiyo nakuja na hiyo nakuhakikishia.
Bwana, nikwambie tu kupitia sinema zetu utapata nafasi ya kutazama heshima ya muziki wa Tanzania kwa maana kwamba ya Bongo Flava miaka 30 inasherekewa. Inategemea tu wewe na umri wako na zile ngoma za zamani ulikuwa unaziishi nyakati gani. Uzuri sana kwa wale watu ambao wanaenda maeneo tofauti tofauti, zikipigwa ngoma za zamani watu wote huwa wananyanyuka. Kuna muda hujalishi umri, lakini wote unaona wanaziimba kwa pamoja. Ni kama ulikuwa mtindo wa maisha, walikuwa wakiimba maisha, lakini sasa tunasherehekea miaka 30 ya Bongo Flava. Imeshafanyika Dar es Salaam, Mwanza, lakini sasa itakuwa ni zamu ya Dodoma ambayo itakuwa ni Agosti 22, na moja ya wasanii ambao watapata nafasi ya kuweza kutoa burudani ni pamoja na TID, ambapo TID kwa sasa sio Top in Dar, sasa ni Top in Dodoma, ambaye mapema hapa tuligusa kwamba amecheza kama Pele. Kucheza kama Pele unajua maana yake ya kawaida wanasema unakuwa na uwezo wa kufanya bora zaidi.
Yes.
Yaani umejiongeza, na maana utasikia umecheza kama Pele, maana yake umejiongeza.
Kama Pele umejiongeza.
Sasa Jobu wala Deo hamna ambaye alimuona Pele, ila tubaki na hiyo heshima.
Sawa sawa sawa.